Mtazamaji, nikukaribishe kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Aaron Kaponda, asante sana Peter Passion kutoka studio namba 1. Leo niko maeneo ya Ubungo Mawasiliano jijini Dar es Salaam. Nipo mahali hapa kuweza kupiga story mbili tatu na moja kati ya majembe ya soka hapo zamani na hapa sasa hivi pia ana jicho lake la kuangalia mbali zaidi kuhusiana na soka la taifa la Tanzania, vijana wa sasa na vijana wajao pia, na yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wamebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa sana na kwa sasa ameweza kuwa na akademi yake. Unamfahamu Bakari Malima Jembe Ulaya wewe? Ana mambo mengi sana ya kuzungumza. Hii hapa inaitwa Ndani ya Jukwaa la Mashabiki kwenye Sports Center. Bakari Malima Jembe Ulaya, mambo vipi bro?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Mzima babangu?
Salama kabisa, mambo mazuri kabisa.
Kazi na vibarua vinaendaje kwa sasa?
Kazi nashukuru zinaenda vizuri, maanake kama hivi tulivyo nani mlivyofika hapa, nimemaliza na vijana wa under 17 Yanga. Bahati nzuri majukumu yangu hayaninyimi yani nafasi ya kwenda kufanya kazi nyingine. Kama hapa sasa hivi tumemaliza na vijana wa under 17 Yanga Afrika. Jioni huwa na kituo changu pale Magomeni, kwa hiyo na kwenyewe naenda kuwajibika kwa vijana pale, angalau yani kutoa tulichokuwa nacho kuwasaidia vijana kwenye ndoto zao za kucheza mpira yani.
Sasa Magomeni sehemu gani hapo unakuwa na vijana wengine?
Ni Magomeni pale uwanja wa Barafu. Uwanja wa Barafu, na takribani kama miaka unakwenda kama mwaka wa tatu sasa hivi. Huwa nawasaidia saidia vijana angalau kuwaendeleza na kukuza vipaji vyao yani.
Sasa hongera kwanza kwa kuaminika na kuweza kupewa klabu kubwa ya Yanga hususan under 17, ina maana ndio sehemu ambayo wanatengeneza vipaji.
Ni kitu ambacho nashukuru uongozi, manake bahati nzuri toka uongozi wa Msolwa ulipokuwa madarakani ndio leo niamini, na bahati nzuri alivyokuja injinia akachukua nafasi na wenyewe umeendelea kuniamini. Ni kitu cha kushukuru Mungu, manake ujue kwa sisi wachezaji tuliopitia Yanga Afrika ambao tumesomea hizi kozi za ukocha, sasa ukiitumikia klabu yako ambao umeichezea kwa mapenzi, nadhani ni kitu bora ambayo inanipa faraja yani kwamba napokuwa hata kwa hao vijana wanaocheza sasa hivi mpira wanajua kabisa tutakapofanya mazuri kwenye klabu ya Yanga Afrika, baada ya maisha ya mpira umesomea ukocha, kuna nafasi ya nani ya kuendelea kuitumikia Yanga Afrika. Ni kitu ambacho yani cha kupongeza kwa uongozi wa injinia.
Unaonaje mwenendo wa mustakabali mzima wa klabu ya Yanga, uongozi uliopita, uongozi wa sasa hivi katika kuhakikisha wanakuza vipaji vya vijana kuanzia under 17 mpaka kuelekea under 20 hata 23 pia?
Kwanza kabisa ujue ninachoshukuru, ujue uongozi uliopita kwanza wa Msolwa, bahati nzuri alikuwa ni mwalimu wangu wa timu ya taifa yani. Ni mtu wa mpira, na bahati nzuri alivyokuja injinia ujue ni mtu na yeye wa mpira. Injinia ujue kaucheza mpira, kauishi mpira. Sasa ujue ni kitu ambacho yani sasa hivi mimi na uhakika kabisa Yanga Afrika wakiwa na subira, nadhani Yanga itafika mbali, maanake ujue injinia bahati nzuri si mbabaishaji yani. Uwezi ukamdanganya kwenye swala la wachezaji yani. Anajua kabisa yule mchezaji yule sio mchezaji yani. Na uhakika na bahati nzuri mipango aliyokuwa nayo ni mizuri, na uhakika Yanga Afrika kama si miaka miwili mitatu, nadhani kuna uwezekano mkubwa yani wa kucheza fainali mpaka kuchukua makombe ya Afrika yani, endapo wanachama na wapenzi wa Yanga wakimpa ushirikiano. Maanake ujue sometime hizi timu inatakiwa upate ushirikiano kutoka kwa wanachama yani. Kama wanachama wakimpa ushirikiano na klabu ikiwa tulivu, kwa injinia na uhakika kabisa anaweza akafanya makubwa sana Yanga Afrika.
Unaonaje mwenendo mzima wa soka la Tanzania ukiachana tu na vijana ambao na wa training wa under 17, yani miaka 17 kwa upande wa klabu ya Yanga, vipi katika upande huu wa vilabu vingine unaonaje mwenendo mzima hata pia katika upande wa shirikisho letu la soka la Tanzania TFF, Tanzania Football Federation?
Kwanza kabisa mimi ningependa kupongeza TFF ya Wallace Karia na Wilfred Kidao yani. Ni federation ambayo sasa hivi imeleta mageuzi makubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania. Zaidi wamejikita kwenye soka la vijana. Pamoja sio kivile sana, lakini kuna mwanga fulani umeshaanza kuonekana yani. Sasa nadhani na ukija kaangalia na sasa hivi mwenendo wa soka letu la Tanzania jinsi unavyokwenda, kuna kitu sasa hivi kimeshaanza kuonekana kwa wenzetu kwamba Tanzania kuna mwanga fulani umeshaanza kuonekana. Ndio maana unakuta sasa hivi vilabu vyetu tunapata nafasi nne kushiriki mashindano ya kimataifa. Ni kitu Ambacho yani naweza nikasema TFF wamefanya kazi kubwa sana, wanahitajika kupongezwa yani.
Kuna swala kubwa ambalo huwa katika shirikisho letu la soka Afrika CAF, lakini pia hata ulimwenguni FIFA limekuwa likipambana nalo sana kuhusiana na udanganyifu wa umri wa vijana pindi inapofika kwenye mashindano makubwa World Cup, lakini pia hata Africa Cup of Nation kwa upande wa hapa Afrika, kwa kudanganya umri hususan kwa vijana wa miaka 17. Mtu anakwambia mimi na miaka 17 lakini ana miaka 18, ana miaka 19 au 20. Vipi kwenye akademi yako, wote wanaokuja ni sahihi ndani ya miaka 17 au wengine wanavuka ile 17?
Ni kitu ambacho bahati nzuri kilijitokeza kwenye msimu uliokwisha kwenye ligi ya under 17 yani. Na bahati nzuri tulipeleka, kama mimi mwenyewe binafsi nilipeleka mapendekezo yangu kwa mkurugenzi wa mashindano ya under 17, nikawa nimepeleka yani mapendekezo yangu kwa TD Oscar, na nadhani yataanza kufanyiwa kazi. Maana ujue huku chini inatakiwa tuwatengeneze vijana wapate misingi mizuri ya kucheza mpira. Lakini sasa wengi wetu ukija kaangalia wanalazimisha ni lazima timu zao zichukue ubingwa. Sasa ukilazimisha ndio unakuta watu wanawaleta wachezaji wa miaka 20, 22 wanasema ni under 17. Sasa sometime tunakuwa tunatwanga maji kwenye kinu, unakuta mchezaji wa miaka 17 baada ya miaka miwili mitatu ameshachoka yani. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa tuwe navyo makini sana, na bahati nzuri kama ninavyokuambia nilipeleka mapendekezo yangu yani TFF pale kwa mkurugenzi na TD, nadhani kwa msimu huu wanaweza wakafanyia kazi, kukawa hakuna udanganyifu yani wa wachezaji hawa vijana kudanganya umri yani. Inatakiwa tupate yani vijana yani wenye umri sahihi ambao wana uwezo wa kusurvive kwenye mpira zaidi ya miaka 10, 15 yani. Tofauti na sasa hivi ujue watu wanadanganya miaka 17 kwa kulazimisha kupata matokeo, lakini baada ya miaka miwili mitatu kijana ambaye ulikuwa unaambiwa na miaka 17 ukikutana naye ameshachoka yani.
Sasa tustika hapo hapo kwenye kidogo kwenye soka la vijana. Tunaelekea kwenye mashindano makubwa ya Afrika kwa upande wa vijana wa miaka 17, lakini pia tutaelekea katika mashindano makubwa ya miaka 20 hadi miaka 23. Yote hawa hapo ni umri wa vijana. Wewe ukipewa nafasi uweze kutoa mawazo yako kwa shirikisho la soka Tanzania, ili tusiende tukawa wale football failure, yani tukawa tumebaki kwenye kufeli tu kila siku tu tunaenda sisi lakini tunafeli. Ungependa kuwashauri kitu gani? Maana tuna wachezaji ambao wa miaka 17, miaka 20, 23 wanaocheza soka la kulipwa nje ya Tanzania lakini hawafahamiki kabisa na wapo na wanatamani kuja kucheza nyumbani.
Kwanza kabisa inatakiwa tupate maandalizi mazuri mapema, alafu inatakiwa mwalimu wa timu za taifa za vijana apewe wigo mkubwa sana wa kutafuta vijana na kuchagua vijana kwenda kuwafuatilia huko walipo yani. Manake ujue sometimes sisi kama Watanzania tumezoea makocha wa nje ndo wanapewa sana kipaumbele cha kunanii wachezaji. Sasa nadhani kwa sasa hivi TFF wanatakiwa waangalie kama, maana bahati nzuri tuna makocha vijana wakina Zuberi Katwila, kina Meki, kama wanakabidhiwa hizi timu za vijana inatakiwa wapewe vitendea kazi vyote yani kwa ajili ya kufuatilia vijana wetu kuanzia hapa Tanzania mpaka nje ya nchi yani. Kuangalia ubora wao ili atakapo kuja kuchagua vijana ambao wanakuja kuchezea hizi timu za vijana iwe ni cream ya vijana bora yani. Tofauti ujue tunapo kweli sometime wakati mwingine huwa tunakwenda yani kama zimamoto yani. Mwalimu anaambiwa mashindano labda wiki ijayo au baada ya wiki mbili anaambiwa leo aanze kuchagua vijana yani. Sasa tunakuwa tunapata vijana ambao sio yani.
Unachozungumzia unasema kwamba ni vyema ikafanyika scouting ya mapema kabla ya kuelekea mashindano, si ndio?
Kwanza inachotakiwa mwalimu au walimu wa timu za vijana wajaribu kuteuliwa mapema, alafu wapewe kabisa wigo mpana wa kufuatilia vijana kama ni mikoani mpaka nje ya nchi yani. Wafuatilie performance yao ili atakapokuja sasa kutangaza yani selection ya vijana anakuwa amechagua yani vijana bora yani. Tofauti ujue mtu ukimshtukiza labda baada ya wiki mbili ndio mashindano, sana sana atakuchagulia tu vijana wa hapa Dar es Salaam, tunataka kwenda kiujanja ujanja, tutaferi yani. Lakini akipewa wigo mpana muda mrefu wa kuchagua vijana, nadhani tunaweza tukafanya vizuri. Na bahati nzuri ujue sasa hivi TFF wamewekeza sana kwenye soka la vijana.
Mtazamaji wa Sports Center, huyo ni Bakari Malima Jembe Ulaya. Tunayo mengi ya kuendelea kuzungumza naye kuhusiana na soka la Tanzania. Leo tumemtembelea maeneo ya hapa ya Ubungo karibia na chuo cha sheria alipokuwa na training yake ya vijana wa klabu ya soka ya Yanga under 17 katika kuwatengeneza na kuwaandaa katika soka lijalo la kitaifa na kimataifa. Tumezungumza naye kuhusiana na kidogo na wachezaji wa umri wa miaka 17, 17, 20, hapo tumegusia 23, na hakika tunaendelea kupiga hatua zaidi na tunayo mengi ya kuweza kuzungumza naye hapa, moja kati ya gwiji la soka ambaye amebandika historia yake katika soka la Tanzania. Wewe kama mchezaji na moja kati ya vipaji vya Tanzania ambaye unacheza soka uko mtaani, yamkini unatutazama tayari, upo katika vilabu ambavyo tayari vimekwisha kuendelea, wewe nembo yako unataka uiache katika staili gani? Bakari Malima Jembe Ulaya ameiacha kwa staili ya pekee yake kabisa, na sasa hivi anafundisha vilabu viwili tofauti, Yanga lakini pia vingine. Amenitonya hapo kwamba kitoka hapa majira saa 9 kamili anakuwepo katika viwanja vya Barafu maeneo ya Magomeni pale, na kuwa anafundisha vijana wengine katika kuwa training zaidi na zaidi. Tukirudi katika soka la hawa tunasema wakubwa sasa la mchanganyiko ambalo ndani yake tutakuta hata 17 mmoja, under 20, 23, 30, 30 hata na kuzidi, na wengine wanaelekea kustaafu. Unaonaje msimamo mzima kwanza kwa sasa hivi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League?
Kwanza kabisa nikija nikaangalia, ujue ligi yetu sasa hivi kadi ya muda unavyokwenda inazidi kupanda thamani yani. Maana ujue la bahati nzuri kuna kipindi cha nyuma watu walikuwa kidogo wanapiga piga kelele wachezaji wengi wa kigeni kwa nini wanaruhusiwa. Mimi naweza nikasema wachezaji wa kigeni kuruhusiwa kumeleta changamoto nzuri sana kwa soka letu la Tanzania na kuna tumeukuza mpira wetu kimataifa, yani kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Sasa ni vitu ambavyo kwanza ukija ukaangalia ni vitu ambavyo yani ukija ukaangalia zaidi ya vizidi vilabu vitano sita yani, vyenye uwezo wa kusajili wachezaji kutoka nje yani. Sasa ni vitu ambavyo inatakiwa TFF labda huku chini kwenye championship labda daraja la pili ndo wajaribu labda kuweka nani kikomo cha wachezaji kutoka nje, lakini huko kwenye Premier naweza nikasema ujue mpira sasa hivi ni biashara. Huko kwenye Premier inatakiwa TFF hivi vilabu waviachie viwe huru. Inachotakiwa kwanza vilabu vyetu vifanye vizuri kimataifa, kama sasa hivi tunavyoelekea Yanga, Simba, kuna uwezekano mkubwa wakaingia robo fainali. Sasa naweza nikasema kuna mapesa pale yanaingia, alafu unakuwa unaukuza mpira wetu wa Tanzania. Mwisho wa siku hata wachezaji wakubwa wanaweza sasa kuja hapa Tanzania kwa kujua kabisa tukienda kucheza Tanzania ni nchi ambayo ina vilabu bora, kuna mashindano ya kimataifa mara kwa mara wanashiriki. Sasa ni vitu kama hivyo naweza nikasema inatakiwa yani TFF wasisikilize sana maneno ya watu kwamba wachezaji kutoka nje inatakiwa wapunguzwe. Kupunguza tuje huku labda kwenye championship daraja la pili, lakini huko kwenye Premier mpira sasa hivi ni biashara yani. Yanga Simba wakiingia robo fainali, nusu fainali kwenye hii michuano ya kimataifa kuna mapesa pale yanaingia yani.
Lakini huoni kwamba kwa wakati huu kuweza kuwaruhusu wachezaji kupunguza baadhi ya wachezaji wa kigeni na kuongeza wachezaji wa nyumbani kuwepo wengi sana katika vilabu hivyo, huoni kwamba inatengenezea nafasi kwa wao kuweza kupata nafasi pia kwenye vilabu vingine nje ya Tanzania, yani nikimaanisha au nje ya Afrika Mashariki, kwenda labda kwenye mataifa kama vile Egypt, nje ya nchi labda Ghana, nje ya bara la Afrika pia?
Kwanza kabisa inachotakiwa ujue wachezaji wetu wanatakiwa wapambane. Ujue wanapopata challenge ya wachezaji wa nje na wenyewe wanatakiwa wapambane. Sio kwamba wachezaji wa nje wanakuja kuwazibia nafasi hapa. Naweza nikatolea mfano, kuna tuseme kama pale Yanga Afrika kuna Jobu, kuna Mwamnyeto. Angalia wanapambana, kuna baadhi ya wachezaji wa kutoka nje mpaka sasa hivi hawapati nafasi yani, kutokana na uwezo wanaoonyesha Jobu na Mwamnyeto. Kuna mchezaji kama tuseme alipokuwepo Faisal, sasa hivi ameingia Mudasili, Shuaboy yuko pale. Ni wachezaji ambao ni tegemeo la Yanga ni. Pamoja kuna wachezaji wa nje. Simba kule ukienda Shomari Kapombe, ukienda Shabalala ni Manula, ni panga pangua wanacheza ni wazawa. Sasa inachotakiwa wachezaji wetu wa Kitanzania na wenyewe sasa hivi wapambane, wasiwe kwamba wanaona labda wachezaji kutoka nje wanakuja kuwabania. Zaidi yao wanakuja kuwaimarisha ili waongeze bidii na wenyewe waje wapate nafasi ya kwenda kununuliwa kinani kimataifa huko zaidi.
Ni kweli soka letu la Tanzania lina usimba na uyanga, yani bado inaendelea kubaki pale pale kwenye Simba Yanga. Hivi vilabu vingine ni kama vile sindikiza mwali ili twende tukamuozeshe.
Mimi hilo naweza nikasema ni kutokana na uongozi wa hivi vilabu inavyokuwa. Maanake ujue tukija tukaangalia hivi vilabu sometime watu wanataka kwenda kuwekeza, lakini viongozi wao wanakuwa ni wababaishaji. Tutolee mfano kama timu iliyokuwa ya Shinyanga ile stendi, kuna mwekezaji pale alikuja kutaka kuwekeza mahela yake, lakini angalia vurugu iliyotokea pale. Sasa ndio maana unakuta watu sasa hivi wanakimbilia ni Simba na Yanga, lakini kama hivi vilabu vitajipanga vizuri, sasa hivi tuangalie kama Namungo, tuangalie timu kama Geita Gold, huwezi ukasikia wana complain za hapa na pale, kwa kuwa ni timu ambazo zinaongozwa na viongozi wenye kujua misingi ya mpira na wenye kiu ya kutaka maendeleo ya mpira yani. Sema tu wakati mwingine sometime inatokea wanakuwa wapati nafasi za mara kwa mara yani. Kwa kuwa Simba na Yanga wanakuwa wamewekeza sana yani, kwenye kuanzia kwenye vilabu, kwenye wadhamini, lakini na uhakika huko mbele ya safari kama watu watajipanga vizuri, Simba na Yanga watapewa challenge tu, watapewa challenge tu yani.
Tunashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unadhani vinatosha vilabu hivi viwili kushiriki tu kwenye mashindano haya lisipokuwa ongezeko la klabu nyingine ambayo kuleta motisha zaidi na kuleta changamoto ili taifa letu la Tanzania katika upande wa soka liendelee kujulikana zaidi licha kuwa tumefika ranki nzuri ya kututambulisha sisi katika bara la Afrika?
Kwanza kabisa inatakiwa hivi vilabu vyetu Simba na Yanga vijikite zaidi yani kwenye kuingia nusu fainali mpaka fainali yani. Alafu baadaye ndo labda vilabu hivi vingine vianze na kwenyewe kujitokeza. Maanake unajua bahati nzuri wa Yanga na Simba kwenye mashindano ya kimataifa, wao kwa wao kwanza wanakuwa na ile competition kwamba wewe misimu hii miwili labda umeishia robo fainali. Hiki kilabu kinachotokea labda tuseme kama Yanga Afrika sasa hivi wanatafuta kuvunja rekodi ya Simba kwenda angalau mpaka nusu fainali. Sasa ni challenge ambayo yani inahitajika, challenge ya kimaendeleo mimi naweza nikasema ni nzuri. Sasa hivi hatuwezi tukasema yani timu labda kama Biashara au iliyokuwa Biashara ile mara au Gwambina useme kwamba tuipe support ishiriki michuano ya kimataifa, kule itacheza mchezo wa kwanza wa pili nje, tunarudi kule kule. Lakini kwa Simba na Yanga kwa kuwa wameshaweka mizizi, wana sponsor wazuri, wana wachezaji bora, nadhani inatakiwa yani kwanza tujikite yani zaidi kwenye kufanya vizuri kwenye kimataifa, alafu baadaye hivi vilabu tukishaanza kuwa tunapata sana nafasi nne, Azam atajitokeza, Geita atajitokeza, nadhani na wenyewe baadaye watakuja kufanya vizuri tu kimataifa.
Unadhani kwamba katika michango yote kufika hatua ya makundi mpaka robo fainali kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga vinachangiwa kwa kiasi kikubwa na wachezaji wa kigeni au pia na wachezaji wa ndani?
Kwanza kabisa ni viongozi na mabenchi ya ufundi. Ujue benchi la ufundi linapokuwa zuri na viongozi wanapokuwa na utulivu wanapata sapoti, nadhani ndio linakuja sasa swala la kusajili wachezaji bora. Unaposajili wachezaji bora ndio yani timu zinakuwa zinapata yani maendeleo. Sasa na uhakika kabisa hata wachezaji wa nje waliokuja kuna kitu wamekiongeza yani kwenye soka letu la Tanzania. Miaka ya nyuma tunaweza tukasema kulikuwa kuna wachezaji wanakuja hapa kama sijui unaletewa mkata umeme, unaletewa sijui mbaa. Ni wachezaji ambao unajua kabisa hao wachezaji ni wa 10%, hawezi kutufikisha popote. Lakini sasa hivi angalia wachezaji wanaokuja, unakuta ni cream kabisa nzuri ambao unajua kabisa yani hawa kwa misimu hii wanaweza wakatufikisha robo fainali, nusu fainali. Sasa tukitaka kwenda kwenye fainali inatakiwa sasa tuongeze watu zaidi ya Aziz Ki, watu zaidi ya Sakho. Sasa tutoke kwenye hao wachezaji wa milioni 200 twende sasa kwa wachezaji wa milioni 500, milioni 1 ili watupeleke fainali. Ni vitu ambavyo yani kwa Simba na Yanga tunakoelekea vinawezekana.
Nina maswali mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na upande wa vilabu hivi kama Azam, vilabu kama vile Mtibwa, vilabu kama Singida United, lakini na pia na vilabu vingine ambavyo pia navyo vipo katika ligi kuu Tanzania bara. Ukipewa nafasi uweze kuvishauri ili viweze kufika level ya kina Simba na Yanga, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya na kuvizingatia wafikie hiyo level?
Kwanza kabisa inachotakiwa wasajili wachezaji bora. Wasajili wachezaji bora, na bahati nzuri tukija tukaangalia kama Singida mwenendo wao sio mbaya sana, lakini sasa inatakiwa waendelee nao huo huo, isiwe mwendelezo wa zimamoto. Alafu kwa timu kama Azam, Azam nadhani na ni timu ambayo sisi wadau wa mpira tulikuwa tunajua inakuja kuleta mageuzi ya mpira wa Tanzania, lakini nadhani kuna sehemu huwa wanakosea, na si kwenye upande labda wa wachezaji, huwa wanaleta wachezaji bora. Nadhani kwenye management wanatakiwa wajitafakari sana manake ujue Azam inatakiwa kwanza wawe neutral, wasiwe upande mmoja yani. Tumekuja kuangalia miaka ya nyuma hapa, miaka miwili mitatu, Azam kuna muda wanakuwa wanaegemea, yani wao wanataka wacheze michuano ya kimataifa, wanataka wacheze ligi kuu, lakini kuna muda wanakuwa wanaegemea, yani wanaweka kama ushirika na timu mojawapo, ni kitu ambacho sasa baadaye kinakuja kuwafelisha yani. Wanatakiwa wasimame wao kama wao yani. Isije ikaonekana Azam ni kama tawi la timu fulani yani.
Asante. Katika upande mzima wa NBC Premier League, mimi nataka unipe first 11 yako tu ambao unasema mimi nikipanga kikosi changu hiki, mimi ubingwa wa NBC mimi nachukua. Si Simba, si Yanga, si Azam, si Singida United, wachezaji wako 11.
Golini kwanza ni Diarra.
Diarra. Diarra. Mishare.
Fulubeki ya kulia nampa Shomari Kapombe.
Asante.
Kushoto nampa Shabalala. Paka wachezaji wa kigeni Okay, kwa hapa center beki nampa Inonga, nampa na Jobu.
Paka wa kigeni wote.
Kwa hapa mido nampa Mudathir. Mudathir nampa mido. Winga ya kushoto ya kulia nampa Kipre. Pale mido ya juu pale nampa mido ya juu, mamido wako wengi. Mido ya juu pale naweza nikampa nani Aucho. Aucho nampa mido ya juu. Striker pale nampa Mayele, nampa na nani Baleke. Baleke make naye naona sasa hivi anakuja vizuri yani. Huku winga nani ya kushoto naweza nikamweka Chaman.
Chama. Haya bwana, hiyo ni first 11 kutoka kwa Bakari Malima Jembe Ulaya tulikopo naye hapa katika exclusive interview. Mimi naitwa Aaron Kaponda na hii inaitwa Sports Center ya Jehova Jireh TV. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea vya hapa hapa.